Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mjadala hapa ambao umeweza kuibuka ghafla.
Okay.
Watu wanasema kwamba kwa mwendo huu ambao Alikiba amerudi nao kuna uhatari mkubwa wa HARMONIZE kupotea kwenye game.
Yep. Wasanii. Yeah, hii kitu alishakiongea pia Mange Kimambi alisema kwamba HARMONIZE hana mashabiki na mashabiki alionao ni wa Alikiba. Kwa hiyo akasema kwamba siku Alikiba akiwa serious na mziki, mashabiki watarudi kwao ambao ni kwa nani? Kwa Alikiba. Kwa hiyo HARMONIZE atakuwa hana mashabiki kwa sababu mashabiki aliokuwa nao ni wa WCB, ni wachache sana ambao walitoka nao kwa WCB. Alafu huku wanaomsupport sasa hivi ni timu Alikiba. Kwa timu Alikiba pia wakiona msanii wao ameamua amekuwa serious na kazi, wanarudi kule kule kwa bosi. Sasa bosi anafanya kazi, kwa nini tuendelee kumsupport mtu mwingine? Kwa hiyo watu wanasema kwamba HARMONIZE inabidi akae kwa kutulia, aheshimu, mheshimu King Kiba, kwa sababu siku Alikiba akiamua kazi, basi mambo yatakuwa ni mazito kwake, atakuwa ni moto.
Wewe unasemaje?
Mimi of course kwa upande wangu naweza nikaona japokuwa kila mtu anasema kwamba riziki mafungu saba, kila mtu ana la kwake, lakini wakati mwingine mafungu saba waga anapelea na baki hata moja, hata ile moja nakuta kidogo nasuasua. Alikiba akirudi kwenye game, unaona kabisa mabadiliko yanaonekana. Unaona, unajua watu kwa mshazoea, kwa sababu Alikiba alikuwa hatoi ngoma mara kwa mara, alikuwa anatoa kina Mondi, watu wa WCB, wakina Rayvanny, HARMONIZE. Wewe ni kwa ibaki ushindani.
Hivi Alikiba akirudi kwenye game kabisa, kule YouTube hata Mondi anaweza akaflow.
Vibaya sana. Yaani mabadiliko yanaonekana. Yaani yanaonekana.
Unaonekana timu Kibo wewe.
Sina team lakini angalia tu pepo. Alikiba na mashabiki kutoka zamani. Ndio maana akamwambia kwamba hivi iga na stop uone. Mtu yote ambaye akastop miaka 3 kwenye game, alafu tena akarudi akaendelea na mashabiki zake kumpokea kama kawaida, anakuambia ni mimi peke yangu nimekuwa kwenye game miaka 18. Alafu leo hii mnakuja kuleta shida shida hapa. Unaona sasa hivi Diamond kapigwa views karibia milioni 2, anasingizia jamaa kanunua. Anakuambia Diamond.
Hivi Diamond uvumilivu ulimshinda?
Akasema hii ndo maana halisi, ilibidi amposti Mwijaku akiwa anasikiliza anacheza ule wimbo wa hiyo hiyo amebeba mtu anasema hiyo waiona hiyo. Diamond akasema kwamba hii ndo maana halisi ya hit song. Vitu vya kununua haviwezi vikafikia huku kwa sababu Alikiba kama amemkalisha kama vitu vya kununua haviwezi kuwa na vibe kama hili. Kwa kumaanisha kwamba Alikiba kanunua views, wale views wale ngoma yake ndo maana mtaani ya hit kwa sababu kanunua views.
Mwijaku naona bwana amemjibu Diamond kumpost, anasema kwamba mimi sasa hivi bila mimi msanii urudi mjini.
Autoboy namrudisha mjini kwa sababu alikuwa amepotea. Ninyi mnafahamu mimi bila mimi huwezi kurudi mjini. Kwa hiyo sasa hivi ngoma ile tunaweza kusema kwamba sasa hivi Diamond anazidi views kama karibia milioni 2. Unaona sasa kumbe, afu kiangalia Diamond ndo alitangulia kutoa ngoma. Sasa unaona uone kabisa kashapigwa gap kubwa sana. Ni hatari.
Wewe Team Kiba.
Hapana, mimi sina team na mimi napenda muziki mzuri. Napenda muziki mzuri, napenda mtu ambaye yani wanaojituma wote. Ninachotaka kwanza ni ushindani. HARMONIZE akiona hivi sasa hivi atasema sasa hapa uone si hali ni ngumu. Ndio maana si hata kwenye albamu wote washasema kwamba albamu imeshakamilika, lakini hakuna anayetoa albamu kwa sababu wanasubiria.
Lakini hawaachii.
Kwa sababu wakisema kwamba Diamond atoe albamu yake, timu Alikiba watasusia. Unaona, watasema kwamba
Na Diamond kokota hata anaogopa.
tusimsupport Diamond ili anapotoa Alikiba albamu yake ionekane imeenda mbali. Alikiba ndiye anategesha, nikisema nitoe ngoma hapo inaweza kabuma, alafu akaja akatoa mshikaji akanifunika, akaanza tena majigambo. HARMONIZE jeshi na high school yake anasema kwamba albamu yake inaitwa high school, naye ameshazinda sasa, hapa nikijichanganya ngoma naweza nikabuma. Kwa sababu hivi unaweza kashangaa mwaka unakata hakuna anayetoa albamu kwa sababu watu wanategesheana. Alikiba shasema ishakamilika 100%, HARMONIZE kwamba ipo store ishakamilika 100%. Mondi ndo ameenda Marekani amezunguka, huenda naye ishakamilika, in short kashakamilisha. Kwa sababu kipindi anatoka South anasema kama asilimia si 85, si 80, akaenda Zanzibar akasema almost done.
Kwa sababu sasa tunaona anakula bata tu.
Tena akaenda si Marekani tena tukashangaa ameongeza ongeza wasanii wengine kule. Kwa hiyo albamu kifupi Diamond ameshakamilisha albamu, asituambie bado si asilimia 60.
Kwa sisi tunachokijua wanaogopana.
Wanaogopana wote, nani aanze? Mwanangu sasa nikitoa mwangu nikabuma, sitaonekana mimi Tanzania sina upepo. Kwa hiyo na Alikiba nasema kwa mimi nikitoa sitaonekana kwa na mimi viazi nimeshazingua. Kwa sivyo wanategesheana. Labda itokee tu mtu aibe albamu hata Mondi aivujishe kwa lazima, ndo atasema kwamba imetoka tu, acha tu itoke. Lakini wote wanaogopana sasa hivi, nani aanze? Wasanii wote ambao wanajiita wote ni wasanii wakubwa watatu. HARMONIZE anajua ndo mkubwa, Alikiba yeye ndo anajua ndo mkubwa, Mondi anajua yeye ndo mkubwa. Kwa hiyo wote wanaogopana, nani aanze kutoa albamu asiende akadhalilike mtaani kule. Nasikilizia kwanza atoe Mondi na mimi ndo nije niachie vitu kama vile.
Mambo ni mazito sana muziki.
Ila hapa kwa haraka haraka Harmonize ameshakuwa wa mwisho kutoa albamu.
Kwenye ile lazima yule hawezi akatoa sasa hivi, hawezi kabisa. Yaani tena Harmonize kata mwakani. Na ile albamu yake alisemaga anatoa mwaka jana. Ile unakumbuka kwamba Disemba, ilikuwa tena ilikuwa sio Disemba, si mwezi wa 11 na achia albamu yangu.
Yeah, of course, yeah.
Na achia albamu mwezi wa 11. Sasa hivi mwaka jana natoa albamu mbili.
Ndani ya mwaka mmoja akisema artisti wa kwanza duniani
Duniani kutoa albamu mbili ndani ya mwaka mmoja. Watu wakasema, "Oh yo, Harmonize ni moto." Ilikuwa mwezi wa 11 ikaenda sisi tu mwezi wa 8. Bado miezi minne tu mwaka uishe. Miezi minne mwaka uishe.
toka Promise Mwepo.
Kwa mwaka jana ilikuwa kutoka mwaka jana, mwaka umeingia mpaka sisi tuko mwezi wa 8 albamu haijatoka. Tusikilizie, lakini ndo muziki wa kibongo bongo.
Baba Levo anasema kwamba tunakopesha hela za vigodoro. Tunakopesha hela za vigodoro. Njooni mkope, watu wamerudi kwa King Kiba. Baba yao. Na hii hapa hivi ni baada ya Kalima Story kuwa ameposti wimbo wa Harmonize ambao unaonekana speed yake ni ndogo na una masaa kipindi Kalima Story na posti ilikuwa na masaa 15 watu 370,000.
Okay. Ya kawaida sana. Yeah.
Alafu hapa Kalima Story akaja akasema no, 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 hata kama video ni nyepesi imeshutiwa location moja, tunatakiwa kufika 1 million ikifika masaa 24 tu.
Kwamba hata kwa maana yake anajitetea hata kama video ni nyepesi, tumeshutia location moja, yani maana yake
Alafu akasema sawa kwamba hii ni kama bonus track, Harmonize kawapa zawadi.
Jamani, ingetembea maneno yasingekuwepo.
Yaani kwamba
Sisi ndo wasanii, sisi ndo tunajua mziki. Lakini ndio hivyo, sisi tunachotaka ushindani uwe mkubwa na ikiwezekana, yani unajua ushindani ukiwa mkubwa, mimi naamini kwa mfano kwa mwaka wa Alikiba alivyofanya kazi hivi, next time naamini kwenye tuzo anaweza katajwa. Kwa hiyo tuzo mara si manini mafima mani tuzo zile lazima naye anaweza kahusika akatajwa, kwa sababu upepo mwaka wa Alikiba karudi kwenye game.
yeah, amerudi.
Kwa hiyo tunatarajia mwisho wa mwaka kama kuna tuzo yote anaweza katajwa na watu wa nje, tumeona kina Pisco ya tumeona pia nule huyo si Maikun yule ambaye ametoa naye ngoma Jilas.
Alafu pia amefanya makolabo na watu wa nje. Marekani.
Kwa watu tofauti katoa ngoma zake, hatujaona tena albamu yake itakuwaje. Na baada juzi hiyo kipindi amemfunika Alikiba, amemfunika Diamond, na niliona kule kwenye Kings Music walisema kwamba dini mnataka tuachie nyingine tena. Kwa tena na ngoma nyingine tena nataka achie kabla ya albamu, mapokezi ya albamu tuachie.
Sasa albamu itakuwaje?
Sasa ndio hapo sasa, yani kama hizi ndo bonus track ana magoma makali hivyo, je, albamu itakuwaje? Kwa maana yake kijana ukuta kavunja rekodi, anakuta kuna Max Brown mle lakini kaamua kuchili. Kuna Justin Bieber ila kaamua kuchili. Inawezekana ndugu yangu.
Hey.
Yote inawezekana. Ni hatari sana.
Muziki umenoga.
Muziki umekuwa sasa hivi kidogo na ushindani ambao tunautaka sisi. Ila wasilogane. Tunajua mwingine anaweza kumisa umenizidi nikaloge sasa niende kwa mganga.
Okay.
Utasikia mjomba Chumali kachinja mang'ombe yani zidi kwa kiti. Cha ajabu kaza sasa hapo kaanza kulogana tena kwa sio poa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.